Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na
Juma Lokole.
Juma Lokole. Sasa Juma Lokole bwana ameweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha mbwa akiwa anachungulia, ana crawl anachungulia, yani manake kutafuta umbea.
Ana crawl, anapanda juu kijeshi. Watu hizi Juma Lokole anatoka video za hivyo. Yaani mbwa kwanza, yani kitendo cha mbwa kwa anapanda anataka achungulie kule kuna nini. Kama vile katumwa. Yaani kwanza ukiona mbwa hivyo jua ukihama kabisa. Hama huo mtaa, huyo mbwa katumwa afanye.
Kwa hiyo mbwa ni mtu.
Huyo sio mbwa. Mbwa gani wa kufanya hivyo? Kwa maana yake ndio Juma Lokole yani anashindwa kufika, anamaanisha kwamba yani nashindwa nifikeje kwa Tanasha, inabidi kwanza niangalie kakakaje. Kwa hiyo akabidi apost hiyo video.
Akapost hiyo video na Tanasha kwa pembeni na kusema kwamba Mbezi na kuona kwa moto leo.
Kwa hata akiagizwa na Mama Dangote, njoo hapa Mbezi, njoo mara moja, anasema nafikaje pale sasa mimi?
Nafikaje pale?
Kwa maana yake ni pamoto.
Yule mtoto nishamvuruga.
Nitafikaje pale? Kwa maana yake anajuta.
Anasema Mbezi leo ni kwa moto, ubaya una mwisho jamani. Akashika mikono kichwani.
Kwamba aliyofanya yote, nimefikia saa hatua sasa itakuwa atubu.
Ubaya una mwisho jamani. Anasema kwani corona Kenya imeisha jamani? Mbona wananchi wanazurura sana?
Kwa hiyo alikuwa anaambia Tanasha baki kule kule.
Sasa kwamba wewe Juma uko na mambo, nimecheka mpaka mimi, sasa kwamba nimecheka mpaka mimi, mnipe namba za Gigy Money tu please, nampenda kufa. Kwa sasa kwamba Tanasha ana nyota ngumu Insta, kwamba Tanasha ana nyota ngumu sana Insta, kumepoa da, tuchangamsheni basi jamani. Kwa sasa kwamba mtu kufanya mambo yake kimya kimya ni vibaya kwani? Kwa sasa kwamba hapo wa Saudi anakuzoom tu waone kwamba waone utaandika nini. Anasema kuwa makini na kapsheni zako Juma Lokole, zisilalie upande mmoja sana, maana unaweza ukajaribia ya kesho.
Okay.
Kwa Juma Lokole anapoandika caption zake,
Caption angalie kwamba je, imebalance?
Kuna Zari pia.
Kuna balance, imebalance hapo, maana yake haina haijalalia sehemu yoyote ili Zari asije kamind.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu mwanamke si anajua kuwa siri aisee. Unafanya wambea wanaumwa na vichwa kisa hawana cha kuposti. Kwa sasa kwamba bwana kama ulimuweza Zari, Tanasha kitu gani?
Juma Lokole.
Juma Lokole, kama ulimuweza Zari, Tanasha kitu gani?
Kwani shilingi ngapi Tanasha?
Kwa sasa kwamba da atakumwagia maji ya ukoko, wewe endelea kuchungulia tu hapo. Kwa sasa kwamba she is so pretty walai. Yaani huyu mwanamke nampendaga sana. Kwa sasa kwamba kazi unayo wiki hii mpaka aondoke utanyoka Juma Lokole.
Ataamua tu, atafanya maamuzi ya kwenda kumsalimia.
Kwa sasa kwamba ila Juma, ngoja huyu ndo atakufukuzisha kazi kabisa.
Tanasha.
Tanasha.
Tanasha yeye hawezi akaingilia kule.
Sasa Tanasha yeye anaje?
Ajipe mamlaka ya kwamba toka kazini si nini?
Toka kazini,
Hapana, sidhani kama labda, lakini anaweza, huwezi jua ya dunia ni mengi sana. Kwa unaweza kukuta naye ana mamlaka pia.
Kwamba Mfikiriaye ndiye kumbe sie.
Kumbe sie, kwamba ulikuwa unafikiria Zari labda ndo anaweza, kumbe Tanasha ndo kana nguvu sana kulingana na mamlaka kaliyopokea kutoka kwa Mondi kwamba sasa hivi wewe ndo utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Inawezekana kweli akamfukuzisha, lakini Tanasha mimi naamini ni mzungu kweli kama unavyosema watu.
Sasa kwamba nini tuku comment, kwamba nini tukukomentisha lazima mjomba jamani. Maana gani?
Sielewa.
Nini tukukomentisha? Kwa sababu kwamba hivi unawazaga nini kwenye hicho kichwa chako Juma wewe? Kwa sababu kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Pole sana Juma Lokole. Tanasha Donna anaga chuki wala kinyongo. Ni mtu anasema kwamba wala kinyongo na mtu ni mzungu wa roho na sura.
Tanasha Donna Oketch. Kwa maana yake asiwaze. Hata mimi naamini hivyo.
Afu watu wanamtetea sana Tanasha kwamba hawezi kumind
kabisa. Yaani mimi na asilimia kama 90 hivi kama sio 85 za kwamba hata akija kukutana waweza kusalimiana tu. Kwa sababu yale ni maneno tu, yani alijisikia alafu yani anasema tu fresh tu yaishaisha. Sasa utakaa na chuki mpaka lini? Kama nimeweza kuja kwenye familia ambayo ni na mwanaume ambaye nimezaa naye na yeye ali lose interest na mimi, muona nilikuwa nalala kivyangu naye analala kivyake, afu ni mume wangu. Lakini nimeamua kurudi sasa. Juma Lokole kusema tu maneno tu vile kawaida tu, anapotezea maisha mengine yanaendelea. Mimi naamini Tanasha hayuko hivyo. Ni mzungu yule, ni mzungu kweli na ana roho ya kizungu.
Huyu mwingine anasema kwamba Nikifa msiandike sana, muuaji ni Juma. Weza kwamba Juma jamani, utaanguka huko bwana, jikaze kiume. Anasema mwenyewe unajua ndo kazi yako bwana, mwenyewe anajua ndo kazi yako bwana. Kwa sababu kwamba ukiendelea kumsifia hivi naona visa na mtu wa Sauzi vinapatikana,
Vinakuja.
Sasa kwamba na atakuja Wasafi Jumatatu, lazima utaingia uvunguni mwa Mike.
Ataingia chini ya meza ile, anakaa sema Dida, ongea naye, ongea naye huyu hapa anakuja.
Ongea naye. Kwa sababu kwamba umbea wa Lokole hautaki uvivu, yani hata juu ya dari utapanda tu. Anasema Juma, iwapo kitanda kitabadilishwa bolti, kumbuka kuleta picha.
Kama kitanda kama kitabadilishwa hata Alete picha.
Bolti.
Kama kitanda kinafunguliwa.
Kitanda kiliharibika.
Kiliharibika kwa sababu ya huenda ni kwa sababu ya tukio lililofanyika.
Lipi sasa?
Night kali, matukio ya usiku mengi sana. Kwa hiyo Juma Lokole Sasa unajua imeanguka, imeteguka nini?
Kitanda kibadilishwa bolt.
Ile kichen ken ken, kitanda kinateguka na kinafunguka nati. Kwa maana yake Juma Lokole anaogopa. Yaani anaogopa kabisa. Yaani ukiona hivyo, unajua anaogopa. Ila tu hiyo ni njia mojawapo ya kuomba msamaha kwa hadi anaogopa Juma Lokole, yani ile kuja kukutana naye aseme kwamba hamna noma yoyote, Juma Lokole shagaisha hayo bana. Hatuwezi kuanza kusumbuana na vitu vya zamani.
Sasa kwamba naona mapovu yanawatoka leo, nimewakera, nasemaje? Achangamshe Insta, kama hataki arudi kwao, au Aristote nyimbo kama hapendi shof, kwamba au asitoe nyimbo kama hapendi mambo ya shof. Sasa alizalia nini na star kama hataki mambo ya shof? Diamond mwenyewe mzee wa shof. Naomba wajiposti wamekumbatiana Insta itibuke sasa hivi.
Watu, yaani mtu anafurahia, anasema
kama hataki
hataki mambo ya shof, Arudi kwao.
arudi kwao. Au asitoe nyimbo.
Alafu kwamba naomba, akwambia naomba posti picha imekumbatiana. Kwamba atamani picha ambayo ipostiwe ni yeye kakumbatiwa na nani? Na Mondi, watu waje na neno zito. Unaona? Unaona? Kwa ile kwa mfano zile picha ambazo Zari alimuhagi kidogo Diamond nini wakasalimiana watu pale pale. Unaona? Baba na si nini mapenzi yake hayafi hata kama iweje. Kwa hiyo nanyi wanataka na Zari na Tanasha pia afanye kitu kama hicho. Utampangia mtu jamani.
Huwezi.
Huwezi kumpangia. Yeye hataki hayo mambo hayo yashakuwa sasa hivi. Kipindi hicho kipindi yuko pale yuko Bongo alikuwa na miaka 23, 24.
24.
Kwa kaenda kule kwao katimiza miaka 25 kashabadilika. Kashakuwa mtu wa dini, kashatoa manyimbo ya kutosha. Kwa sasa hivi ni tofauti kabisa na jinsi mnavyokuwa tulivyomzoea. Tanasha ni mpya huyu. Kwa hiyo wataongea sana lakini ndio hivyo kashaamua kuwa na maisha yake mengine kabisa.
Tanasha mpya. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ni heri uende tu uka nini? Kwamba ni heri uende tu uka nini? Kama alivyofanya Mrs. King Bae. Anasema kwamba okay, anasema kwamba ni heri uende tu ukamkumbatie kama alivyofanya Mrs. King Bae. Yataisha, maisha yataendelea, ila ubaya hauna kwao, kwamba ila ubaya hauna kwao wala hauna kabila. Juma Lokole chunga sana.
Tulie.
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.